Ni mchungaji Dr. Jacobo Mutashi, nachunga kanisa la EAGT Kiloleli Mwanza, na niongelee kuhusu Pasaka. Historia yake kabisa kabisa ni wakati wa utumwa wa wana wa Israeli. Miaka hiyo walikuwa chini ya kongwa la utumwa kwa Farao miaka 430, mateso makubwa makubwa. Lakini wana wa Israeli walipomlilia Mungu, akasikia kilio chao, akamtuma Musa, na safari ya wokovu na ukombozi wao ilitokea hapo. Maana kazi ilikuwa nzito. Biblia inasema kazi ya matofali, kazi ngumu, wanafanya wasilolitaka, kama unavyosikia watumwa. Lakini Mungu akasikia kilio chao, akamtuma Musa, na ikawa ndio mwisho wa mateso yao. Sasa muda huwezi kutosha kutaja na mapigo aliyopigwa Farao mpaka akawaruhusu, lakini maagizo ya Mungu kwa Musa ni kwamba amesikia kilio chao, na sasa mapigo yaliyopita yametosha. Pigo la mwisho ndio hilo, wazaliwa wote wa kwanza wa mnyama, wa wanadamu, malaika wauaji watapita, wanaitwa waharibu, yani wanapita wanaua wazaliwa wa kwanza katika kila nyumba walimo kuwemo wana wa Israeli. Ndio wakapewa agizo la kuchinja Pasaka kila mmoja au kila nyumba kwa kadiri ya ulaji wao, ni mbuzi au mwanakondoo au ndama wa mwaka mmoja umri, ambaye hajatenda dhambi, yani hajapanda hajapandwa, ndio maana yake. Kwa hiyo mwanakondoo safi asiyekuwa na dhambi. Ile damu ya huo mnyama wakisha kula hiyo Pasaka kwa maelekezo ya Mungu mwenyewe, hiyo damu ikapakwa juu ya milango na mihimo ya milango na madirisha, ili kila anapopita yule malaika muharibu akiona damu tu ajue humu kuna wana wa Israeli. Anapita juu yake ya hizo nyumba, anapita juu yake, haingii kuharibu au kuua. Sasa kwa Kiingereza inaeleweka vizuri zaidi, inasema pass over kwenye hizo nyumba, anapita juu ya hizo nyumba. Sasa ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema pass over of the Lord, Pasaka ya Bwana. Walipewa maagizo hayo na malaika alipopita, wana wa Israeli wakawa wameokoka na wakawa wamekwisha kula Pasaka kwa maelekezo ya Mungu kwa Musa. Kwa hiyo ikapita hivyo, wakapata wokovu na ukombozi wao wa milele, na ikatoka agizo la Mungu kwamba wataondoka, lakini amri hii itakuwa ni amri ya milele. Ni sikukuu ya kukumbukwa sana baada ya kutoka kwenye kongwa la utumwa wa mateso mengi chini ya uongozi wa Farao. Kwa hiyo ni uhuru, wamepata uhuru wao, wamepata ukombozi wao, ni siku ya kukumbukwa, na Mungu akatoa agizo itaingia katika kalenda ya kila mwaka milele na milele yote, na watoto wenu na wajukuu zenu watakapowauliza mwape historia hiyo. Sasa ikaingia katika kalenda ya Wayahudi, imekwenda mpaka hivyo, imekwenda Pasaka kila mwaka inasherehekewa, ni mapumziko, ni kuchinja, ni kula, ni kufurahi. Sasa hilo lilipofikia Yesu kuja, sasa nakuja kwa upande wetu sasa. Yesu alipozaliwa, kumbuka nimesema kwa maana jinsi Mungu alimtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo kuja kutukomboa sisi. Sasa sisi katika Agano Jipya kutukomboa kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Ni kama ile ile utumwa wa kazi ngumu, wakitumikishwa wanafanya wasilolitaka. Hii kutoka katika utumwa wa dhambi. Watu wametumikishwa na dhambi kwa kadiri alivyotaka shetani ndivyo alivyofanya. Watu wanafanya wasilolitaka. Na kwa Agano la Kale walivyokuwa wakifanya wenzetu, walikuwa wakitoa, waliendelea kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zao hivyo hivyo kama alivyoagiza kwa Musa na watu miaka hiyo au wakati huo wa Agano la Kale, wakitoa kondoo, wakitoa ndama, wakitoa mbuzi kwa ajili ya dhambi zao. Kuhani mkuu akiingia mara moja kila mwaka kwa ajili ya dhambi za hao watu. Na Huyo kuhani mkuu anapoingia kila mwaka kwa ajili ya dhambi za hao watu na hiyo sadaka ya dhambi, na yeye alitakiwa awe ni mtakatifu. Akiingia ni mchafu harudi. Ndio maana walikuwa nafungwa kamba mguuni, ili ikionekana kimya harudi, wanavuta maiti yao wanatupa nje, msamaha bado. Lakini Mungu alipoona hizo tabu zote hizo, ndio likaingia agano jipya sasa, Yesu kuja kutukomboa. Kwa hiyo nasema hivyo kwa sababu watu wengi wanadhani kwamba Yesu alileta Pasaka, lakini Yesu hakuleta Pasaka. Yesu aliikuta hiyo kalenda. Alikuta hilo ni agizo la Mungu tangu huko kwa Musa. Kwa hiyo Yesu alipozaliwa na akakua akaongezeka katika kimo na hekima, watu wakisoma Luka sura ya 2 watakuta mstari wa 41 na 42, Pasaka ya kwanza Yesu alikula na wazazi wake akiwa na umri wa miaka 12, na akiwa bado yuko duniani Yesu, kwa ajili yetu niseme hivyo, alishiriki Pasaka nyingi tu. Kwa maana ni sheria ya kila mwaka. Sheria ya kila mwaka. Lakini Pasaka yake ya mwisho alikula pamoja na wanafunzi wake. Ukisoma ile Mathayo sura ya 26 watu watakuta hiyo story au hiyo historia, sio story, historia.